Wakati mwingine maridadi kabisa tuweze kuzamia zamia mechi mbili tatu, mechi ambazo ni sure prediction siku ya leo. Today leo unajua ni siku ya Jumanne, mapema kabisa, haraka upesi ni kuchambulia chambulia mechi moja mbili. Unajua jana kuna watu ambao walifurahia, kuna watu ambao walifurahia, kuna watu ambao walivuna, kuna wale kidogo iliwatoka moja tu kwa namna fulani, lakini ni yote tisa ni sana. Unajua kitu wanasemanga tunajaribu, we try. Hata mimi mwenyewe najaribu, nafanya uchambuzi wangu wa kina. Leo mambo ikienda sawa basi nafurahia, kesho mambo ikienda vibaya alafu basi inakuwa kidogo ni tricky kwa namna fulani, lakini kila siku kila time inakuwa ni kujaribu kwa namna fulani. Kwa hivyo leo kuna mechi tano ambazo mimi nahisi kwamba zitakuwa sure predictions ambazo nimeweza kufanyia uchambuzi wa kina, nikazama nikazuka, alafu tuone mambo inakokoaje. Mechi ya kwanza Arsenal wanapiga dhidi ya Newcastle United, ni bonge la mechi hili. Newcastle wako in a very good form, mchezaji Alexander Isak, mchezaji Anthony Gordon, akina Tonali watakusumbua sana. Arsenal ukiwatazama of late pia so many injuries, wanateseka sana kwa sababu ya injuries hapa na pale, but I think itakuwa ni mechi moja ambayo huwezi sema moja kwa moja labda Arsenal itashinda moja kwa moja, Newcastle itashinda. Na ukiona Newcastle pia wakipatana na Arsenal huwa wanajaribu kadri ya uwezo wao, wanajaribu kadri ya uwezo wao kuona kama wanaitandika hii timu ya Arsenal. Hii mechi itaenda over 1.5. Prediction ambayo naitazama hapa over 1.5 itakuwa inafanya vizuri zaidi. Alafu kuna mechi nyingine kule nchini Portugal, mechi kati ya Sporting wanapiga dhidi ya Porto. Sporting na Porto, kitu ambacho unafanya ni mechi fulani tricky sana, weka goal goal, yani GG itafanya kazi vizuri sana. Alafu kule Egypt pia kuna bonge la mechi, mechi kati ya Al Ahly wakipiga dhidi ya Smouha. Al Ahly na Smouha, manake ni bonge la mechi hili, kitu ambao unafanya weka Al Ahly kichwa, alafu utanishukuru baadaye. Na timu ya Eldense kule Copa del Rey wanapiga mechi yao dhidi ya Valencia. Timu ya Eldense dhidi ya Valencia, msikilizaji, wanagaragaza mechi yao. Ni bonge la mechi hii, ili ni bonge la mechi. 90 minutes naona ikiisha draw. Nikitazama kwa namna fulani, weka draw ama akili yako pia ikikwambia weka Valencia kichwa. Draw ama Valencia kichwa. Sasa hapo wewe fikiria, hebu fikiria vizuri. Manake ni bonge la mechi, Eldense wako home, tafakari hapo vizuri vizuri. Alafu kuna mechi ya timu ya Al Hilal, ni kombe la Kings Cup kule bila shaka wote msikilizaji Saudi, mechi ya Al Hilal wakipiga dhidi ya Al Ittihad. Ni bonge la mechi nikitazama kwa namna fulani Kings Cup hapa weka over 2.5. Over 2.5 itafanya vizuri sana. Hizo ndio basi sure predictions za kwangu. Nimetazama tazama, nimezama, nikachambua chambua. Tuone mambo itakokoaje. Kama utavuna basi inakuwa ni bora, unafurahia, na kama hautavuna pia unajaribu next time. Kile kitu unajaribu next time. Kila kitu unajaribu next time. Tuone mambo itakokoaje. All the best maze, all the best eh.